Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris na inapatikana katika Rhapsody of Realities au Rhapsody ya Uhakika. Na hii ni Sauti ya Rhapsody. Jina langu ni Zawadi Machibya. Leo basi ni Juni 28, 2025. Ujumbe wetu leo unasema Kristo mzao wa Ibrahimu na Daudi. Kristo mzao wa Ibrahimu na Daudi. Neno letu la msingi katika ujumbe wa leo ni kutoka kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 ambao unasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako ambaye ni Kristo. Katika ufafanuzi, tafakari ya leo inasema neno la Mungu huwa sahihi kabisa linapokuja suala la unabii. Ahadi iliyotolewa kwa Ibrahimu haikuwa ahadi ya jumla kwa wazao wengi, bali ahadi maalum kuhusu uzao mmoja. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17 hadi wa 18, Mungu alimwambia Ibrahimu, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Tambua jinsi Mungu alivyotumia umoja wa neno uzao na si wingi wa wazao. Mtume Paulo anafafanua hili katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 akisema, uzao huo wa mmoja unamzungumzia Kristo, akikazia usahihi wa neno la Mungu na utimilifu wa ahadi zake. Kwa hakika kupitia Yesu Kristo, mataifa ya dunia yamebarikiwa kwa wokovu, uponyaji na uzima wa milele. Zaidi ya hayo, unabii kadha wa kadha pia umeonyesha kwamba Masihi angekuwa mzao wa Daudi. Yeremia sura 23 mstari wa 5 inasema, tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, na mfalme atamiliki na kufanikiwa, na atatenda kwa haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Neno hili la kinabii linazungumza juu ya mfalme mwenye haki kutoka katika ukoo wa Daudi ambaye angetawala na kusimamisha haki duniani. Hapo awali Isaya alitoa unabii unaofanana na huo na ulio wa kina zaidi alipotabiri kwa njia ya Roho. Hii ni Isaya sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 4, na kwa kusema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Unabii huu unaeleza asili na tabia ya Masihi Yesu Kristo. Hakika yeye ni utimilifu wa ahadi zilizotolewa kwa Ibrahimu na kwa Daudi mwana wa Yese. Yeye ndiye mzao na chipukizi la haki ambaye amekuja kusimamisha ufalme wa Mungu. Jina lake lihimidiwe milele. Maombi. Mpendwa Baba, ninakushukuru kwa utimilifu wa neno lako kuhusiana na Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mzao wa Ibrahimu, chipukizi la haki kutoka katika ukoo wa Daudi, anayetawala katika haki na kweli. Katika yeye mataifa ya dunia yamebarikiwa na ufalme wake umethibitika milele. Ninaishi katika uhalisi wa utawala wake na kutangaza kwamba Yesu Kristo ni Bwana juu ya dunia yote leo, katika jina la Yesu, amina. Basi masomo zaidi yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3 na Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 13 Kadhalika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 7. Bila shaka ujumbe wa leo umehudumia roho yako. Umepata ufahamu na kuielimisha roho yako kuhusu uungu wa Yesu Kristo na mzao wa Ibrahimu na Daudi, kwamba huu mzao ni Yesu Kristo mwenyewe. Basi kama una ujumbe, una swali ama unataka kufafanuliwa zaidi katika maelekezo ama tafakari ya leo, usisite kutuandikia. Tumia nambari hii, alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.